Na kama ilivyo desturi yetu alasiri, tunaanza na undani ambapo tunaelezwa kwamba Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa tatu wa kahawa unaokutanisha wakuu wa nchi 25 zinazozalisha zao la kahawa barani Afrika ili kujadili na kupata mustakabali wa maendeleo ya uzalishaji wa zao la kahawa katika kutoa fursa za ajira kwa vijana. Mwajab Shafi anakuja na undani wa taarifa hii iliyoandaliwa naye Nelson Katunzi.
Kama yalivyo mazao mengine ya biashara, zao la kahawa limekuwa na umuhimu mkubwa likitegemewa zaidi katika uchumi wa mataifa mbalimbali barani Afrika kutokana na mchango wake katika ukuzaji wa pato la taifa na kuongeza fursa za ajira katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kulingana na Shirika la Kimataifa la Kahawa, uzalishaji wa kahawa barani Afrika ulipungua kwa asilimia 7.2 kwa mwaka 2022-2023 hadi magunia milioni 17.9 kutoka magunia milioni 19.3, huku sehemu ya soko la pato la dunia ikishuka kidogo hadi asilimia 10.6 kutoka asilimia 11.5. Bara la Afrika pia limekuwa likipitia changamoto mbalimbali zinazopelekea kushuka kwa kiwango cha uzalishaji wa zao hilo, ambapo mpaka sasa Afrika inazalisha asilimia 12 tu ya kahawa duniani kote. Katika mkutano wa tatu wa kahawa utakaowakutanisha wakuu wa nchi 25 zinazozalisha kahawa barani Afrika utajikita zaidi kujadili masuala muhimu katika kukuza mnyororo wa thamani ya kahawa ya Afrika na kukuza fursa za ajira kwa vijana kupitia uzalishaji wa zao hilo.
Mkutano huu unakutanisha wakuu wa nchi 25, nchi zilizoko barani Afrika zinazozalisha kahawa barani Afrika. Mkutano huu utatoa mustakabali wa mwelekeo wa zao la kahawa katika kutoa ajira kwa vijana wetu barani Afrika. Kama mnavyofahamu, Afrika ina nchi 25 zinazozalisha kahawa. Kahawa, asilimia 90 ya kahawa hii inaenda nje ya bara la Afrika ikiwa haijaongezwa thamani. Kwa hiyo, lakini bado pia Afrika imekuwa ikitumia kahawa iliyoongezwa thamani kutoka nje ya bara la Afrika kwa zile nchi ambazo hazilimi kahawa ndani ya Afrika, mfano Afrika Kusini, Libya, Tunisia, Morocco na kadhalika.
Mbali na hilo, Kimario amesema mkutano huo utajadili namna ya kutumia miundombinu iliyopo barani Afrika kutanua wigo wa soko la kahawa, jambo ambalo pia litachangia kukuza fursa za ajira kwa vijana.
Tunaangalia sasa katika kukutana kwetu ni namna gani Afrika na miundombinu inayoboreshwa hivi sasa. Mnajua mabarabara, SGR, miundombinu ndani ya bara la Afrika. Ni namna gani tunaweza tukachukua fursa ya uboreshaji wa miundombinu hii kuweza bara la Afrika likafanya biashara ndani ya nchi zilizoko ndani ya Afrika.
Katika hatua nyingine, Kimario anasisitiza umuhimu wa wakulima wadogo wadogo kujitokeza kushiriki mkutano huo ambao utatoka na mustakabali wa kukuza uzalishaji wa kahawa kupitia azimio la Dar es Salaam.
Tanzania wakulima wadogo wadogo ndio wanaozalisha asilimia 90 ya kahawa yetu. Wakulima hawa wadogo wadogo wanajiunga kupitia vyama vyao vya ushirika na kwamba wamealikwa kuja kwenye mkutano huu kuweza kupata mambo mbalimbali, kutoka na mambo mbalimbali. Mkutano huu utatoa toka na azimio la Dar es Salaam. Azimio hilo litakuwa ni fursa kujenga sera na mikakati.
Lakini je, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi 25 zinazozalisha zao la kahawa barani Afrika, hali ya uzalishaji na matumizi ya kahawa ipoje kwa Watanzania?
Tanzania tunakunywa mpaka sasa hivi asilimia 5 mpaka 7 ya uzalishaji wetu. Kwa hiyo bado iko chini. Mkakati uliopo Tanzania ni kunywa kahawa kufikia asilimia 15. Na ndio maana sasa tunaamua kutoa elimu ya unywaji wa kahawa, elimu kuhusiana na afya ya kahawa, lakini vile vile tunaamua kutoa elimu kwa watembeaji wa gawa, wale wauza kahawa za mikononi wale kama mnavyojua, namna gani ya kutayarisha kahawa bora ambayo itakuwa ni manufaa kiafya.
Mkutano wa tatu wa kahawa barani Afrika utafanyika kwa siku mbili kuanzia Februari 21 hadi Februari 22 mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam, ambapo itaangaziwa mikakati mbalimbali ya kukuza thamani ya kahawa Afrika kwa kipindi cha muda mfupi ujao.